Shughuli mbalimbali zitakazofanyika. Huu mgodi ndani ya miaka hiyo mitatu tunayoongelea na ushee, tunategemea kutumia zaidi ya dola bilioni 1.3 ambayo ni takriban trilioni 3 kwa ajili ya ujenzi na uanzishaji wa shughuli zetu. Hizi pesa zitatumika kwa shughuli mbalimbali hapo mgodini Ngara pamoja na Kahama ambapo tutatengeneza refinery. Sasa hizo pesa zitakuwa kwa ajili ya ujenzi na shughuli mbalimbali zitakazofanyika. Shughuli kama hizo zitahitaji watu, na watu watakaohitajika, kutakuwa na kazi of course ambazo zitahitaji wataalamu, lakini kuna kazi ambazo zitahitaji tu nguvu kazi, na kilichopo ni kwamba tutajitahidi na kuhakikisha kwamba jamii inayozunguka mgodi, eneo letu la mradi inapata priority, inapewa nafasi ya juu katika kupata kazi au huduma mbalimbali ambazo zitatokea katika kipindi hichi chote cha ujenzi wa mgodi. Ajira kwa upande wa moja kwa moja kwetu zinaweza zisianze kwa wingi kwa sababu shughuli za mwanzo zitakuwa zinategemea zaidi wakandarasi, lakini pindi ambapo tutakuwa tunakaribia kukamilisha ujenzi na kuanza uzalishaji, na maana ajira za moja kwa moja zinategemea kuanza kutolewa na kampuni. Na hizo ajira moja kwa moja tunategemea tutakapokuwa katika kiwango cha kawaida cha uendeshaji wa mgodi zinategemewa zifikie takriban watu 900 mpaka 1000. Kwa hiyo hiyo ndio idadi ya watu tunaotegemea kuajiri tukishafika katika kiwango cha uzalishaji, lakini itaanza taratibu wakati tunaanza kipindi cha ujenzi na itafika hiyo kipindi cha peak wakati tumefika wakati wa uzalishaji.
Coming in to develop, mine, and then export from Tanzania. We have come with a very differentiated proposition where we are going to empower Tanzania to maximize and benefit from the full processing and refining of Tanzania's strategic sovereign resource of nickel, copper, and cobalt. So this is something that we are very proud to be bringing to Tanzania, and it's something that we think is going to be the hallmark of this project. This is a project that's going to be transformative to the Kagera region. We understand the responsibilities that this project brings, the enormity of the potential economic impacts of this project are going to be felt very widely throughout the region, and it's something that we will be working very closely with all our partners, as I indicated.
Unakadiriwa kuwa na maisha zaidi ya miaka 33 ambayo kuna makadirio ya wastani wa tani milioni 58.2 ya mashapo ya madini ya nickel yakiwemo copper, cobalt, platinum na palladium. Madini yote hayo yana muhimu wake sana ulimwenguni katika utengenezaji wa vitu mbalimbali ikiwemo betri za magari, vifaa vya ndege, simu, vifaa vya hospitali. Ndugu wageni waalikwa, kama sisi mkoa wa Kagera ni fursa kubwa sana tuliyo nayo, na kampuni tunaahidi kutoa ushirikiano mkubwa ili mradi huu uanze kama ilivyopangwa na serikali yetu. Pia nawahakikishia mbele ya umati huu hapata kuwepo na mtu yoyote atakayekuwa ni kikwazo kwa mradi huu kuendelea, au wajanja wachache watakaojitokeza kwenda kuanza kujenga makazi yao au kupanda mimea ya kudumu ili wapate malipo. Huo ni ukiukaji wa sheria za nchi yetu. Niwahakikishie ndugu zangu, pia na sisi kama uongozi wa mkoa tutasimamia wananchi wetu waliopo katika maeneo ya Ngara waweze kupata haki zao pasiwepo na usumbufu wa aina yoyote.